Wetu, amen. Basi wetu, amen. Basi endelea kusimama hivyo hivyo. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru tena kwa neema yako, kwa fadhili zako. Asante kwa kila mmoja mmoja ambaye amenyosha mikono yake kukutolea Bwana, kwa kazi ambayo Mungu inaendelea mahali hapa. Baba, tunaamini ya kwamba Mungu utambariki na kumzidisha, lakini pia nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu tumekuwa nao mahali hapa Bwana, kwa ajili ya kongamano hili limekuwa la baraka katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya mkesha ambao umefanyika Bwana Yesu usiku, mfalme wa amani. Tunakuona kwa baraka nyingi ambazo umezitenda. Asante kwa ajili ya wachungaji wote na watumishi wako mbalimbali, na neema yako ya ajabu ipitayo akili zetu za kibinadamu, uweza wako Bwana na mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaonekane upande wetu, kututia nguvu, ukitusaidia Bwana na kututetea, ukituwezesha Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini mkono wako ulio hodari na neema yako itaendelea kuwa pamoja na sisi wakati huu Bwana, tunapokwenda kusikia maneno yako, tunaomba neema yako kanitumia kama chombo kwa utukufu wako kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Na wakati huu nikuombe uketi kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Muda wetu ni mzuri. Bwana asifiwe. Niwashukuru watumishi wa Mungu. Tumekuwa na kongamano la baraka sana na tunaendelea kubarikiwa. Jioni ya leo sitatamani kuwa na muda mrefu sana kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho. Bwana asifiwe. Na wako watumishi wamekuwepo hapa tangu jana, wajaenda nyumbani, lakini walikuwepo hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini tunamuona Mungu, wewe ambaye ulikuwa hujafika leo umefika, basi tegemea kubarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina zimekuwa ndogo. Bwana asifiwe. Sema tena, Bwana asifiwe. Amen. Jioni ya leo kuna kitu ambacho nilikuwa naendelea nacho, lakini Roho Mtakatifu amenihamisha. Kuna kitu anahitaji tukizungumze au aseme na sisi, japo nilizungumza kidogo, lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hapo. Nataka nizungumze kwa habari ya imani katika huduma. Imani katika huduma. Na somo hili linatuhusu wote, wachungaji walioko sasa na wale watakaokuja, mitume waliopo sasa na wale watakaokuja, manabii, walimu, waimbaji, mtumishi yoyote wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu ameitwa kwa jina la Bwana. Naomba nimsaidie watoto wasituvurugie mambo, wawe baraka kwa sababu wao ni baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina ziko mbali leo. Haleluya. Mimi nilijua watu wakiomba ndo wanachangamka kiroho. Sasa nataka tuchangamke zaidi. Sasa tunataka tuangalie imani katika utumishi. Na Roho Mtakatifu atatupatia kitu kizuri sana. Tunapokuwa tunamtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu ambaye ni Roho. Katika ile Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni Roho, nao wamwabudue imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kwa kuwa Mungu ni Roho, haonekani kwa namna ya kimwili. Tunapokuwa tunamtumikia, tunahitaji kumwamini. Tunahitaji kumwamini.
Kila mwanadamu anapaswa kuwa na kitu anachokiamini, lakini tunapokuwa tumeokoka na sasa sisi ni watumishi wa Mungu, tunahitajika kumwamini Mungu katika mambo yote maishani mwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu wengi mara nyingi wamepuuza au tumepuuza somo hili la imani. Lakini imani ni miongoni mwa mafundisho au masomo yanayohitajika sana katika maisha ya mtumishi wa Mungu aliyeokoka. Ukisoma Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, watu wengi tunafahamu. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Una uhakika na nani? Unakuwa na uhakika na Mungu. Na unapokuwa na uhakika na Mungu, maana yake unakuwa na uhakika wa yale yote aliyoyasema kwako, hata kama hajatokea. Na Biblia inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayajatokea bado, hayajaonekana bado katika ulimwengu wa mwili, lakini wewe tayari hayo mambo yamekuwa bayana. Unaposema bayana kwa Kiswahili kifupi au rahisi, bayana maana yake ni dhahiri. Dhahiri. Sasa ni jambo ambalo halijatokea na si dhahiri katika hali ya kawaida, lakini imani inadhihirisha kile kitu kwamba kipo. Ndiyo maana kusema bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake imani ni uthibitisho wa jambo ambalo Mungu amelizungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba, yani kwa mfano Mungu amesema jambo fulani, na hilo jambo katika hali ya kimwili halijadhihirishwa, halionekani, maana yake limefichwa. Sasa imani inafichua. Kuna watu hawalioni hilo jambo, au kuna watu hawakioni hicho kitu kwa sababu kimefichwa. Na ukijaribu kuambia kwamba kuna kitu hapa, watasema hapana, hakuna, kiko wapi tuonyeshe. Unawaambia hapa, mbona hatuoni? Wanamulika, mbona hatuoni? Unawaambia kuna kitu mimi nakiona hapa, hatuoni wewe. Sasa ili ukione kile kitu ambacho hakionekani kwa jinsi ya mwili, unahitaji chombo au kifaa kinachoitwa imani. Kwa hiyo imani inadhihirisha kile kitu kinatokea hadharani. Si kuna mtu anaelewa? Ndio maana ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake ukikosa imani hauwezi ukaona vitu vya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na vitu vyake kabla havijaonekana mwilini vinaanzia rohoni. Yeye hawezi kuanzia mwilini, yeye anaanzia rohoni. Anataka kwanza uone rohoni kama anavyoona. Yaani macho yako ya roho yafunguliwe, uone rohoni kama anavyoona, ndipo udhihirisho wa kimwili utatokea. Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwa mtu yoyote, hata kama ana shida kiasi gani, hawezi kutenda jambo lolote mpaka pale yule mtu atakapoona kama Mungu anavyoona. Sijui sentensi imeeleweka? Kama usipoona Sema niridhishe kwamba Mungu aje aone kama ninavyoona. Hapana. Kanuni ya Mungu ni lazima uuje kwenye njia yake ndipo ukutane naye. Yaani Mungu hawezi kufanya unavyotaka, ila Mungu anafanya anavyotaka. Maana yake ukitaka Mungu afanye kitu, fanya vile Mungu anavyotaka, ndipo Mungu atatenda kwako. Yaani Mungu hawezi kufanya unavyotaka, hata kama ulikuwa unataka nini, hawezi kutenda unavyotaka mpaka pale utakavyofanya anavyotaka. Ndio maana nasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maanake lazima ukubali, alafu jambo la pili utii, ndipo wewe utapata unafuu, utakula mema ya nchi. Lakini hauwezi kula mema ya nchi kama haujakubaliana na yeye na hujamtii yeye. Niambia hii sentence leo, sidhani kama nitasoma soma vifungu huko ambavyo Roho Mtakatifu atavileta, ndio nitakuwa navitoa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hawezi kuja kwenye njia yangu. Mungu hawezi kuja kwenye njia yangu mimi, maana njia yangu ni ya kibinadamu, mawazo yangu ni ya kibinadamu. Anasema mawazo yake ni tofauti na ya kwetu. Ile Isaya nafikiri ni 54 kuanzia mstari wa 8. Bwana tusaidie. Haleluya. Sasa Mungu hawezi kuja kwenye njia yangu. Nikitaka Mungu atembee na mimi, maana yake ni hivi: niende kwenye njia yake. Nikienda kwenye njia yake ninamkuta, alafu nikubali kutembea naye. Ila Mungu hawezi kuja kwenye njia yangu. Kiswahili sijui kinaeleweka vizuri. Bwana tusaidie sana. Ndio maana wakati mwingine unakuta mtu anaomba kitu, anamlazimisha Mungu kufanya jambo fulani. Mungu hawezi kufanya kwa sababu nimepata changamoto sana, anamlazimisha. Hapana, atendi hivi. Na siku ile nilisema Mungu usimfananishe na baba wa duniani. Baba wa duniani unaweza ukamfanyia mbwembwe, alafu ukasema mwanangu, ili asipate shida sana, hebu ngoja nimfanyie, maana nampenda. Na hii imeleta shida kwa kukosa imani ya kumwamini Mungu. Nikitaka kufanikiwa lazima nifanye sawasawa na Mungu alivyosema. Yaani mafanikio yangu hayawezi kutokea kwa sababu nataka mafanikio. Hapana. Hata kama na shida kiasi gani, nataka uponyaji, siwezi nikapona kwa sababu nataka kupona. Haitokei. Maana kuna watu wengi wanataka kupona lakini hawajapona. Na kweli Mungu ni wa huruma, ana fadhili nyingi sana. Nitapona kwa sababu nimefuata msingi wa neno la Mungu alichosema. Maanake kile ambacho Mungu amesema nikikitekeleza, sitaomba uponyaji. Yaani uponyaji utakuja automatically. Imani, hebu sema imani. Sema tena imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anakwenda kinyume na akili zetu, kwa sababu kama atatenda sawasawa na mawazo yetu na akili zetu kila wakati, hatutaweza kumheshimu. Na ndio maana huwezi kutembea na Mungu kama huna imani. Hauwezi ukatembea naye. Imani inakulinda, inakufanya wewe hata kama unapitia changamoto au yale ambayo ulikuwa unayatarajia yamechelewa, imani ya kumwamini pamoja nayo yote inakusaidia wewe kuendelea Subiria hata ule wakati wa utimilifu wa jambo hilo. Mungu huwezi ukamlazimisha kama Mungu, kwa kuwa sasa nimekutumaini muda mrefu na nimekutumainia muda mrefu, nimekutumikia muda mrefu, ona ninavyofanya kazi yako. Sasa Mungu nimefanya hivyo kwa hujanitendea hili, hujaniponya au hujanipa mtoto, mimi sasa naacha. Hatishu. Ukisema naacha sawa, anakuambia sawa, okay, hamna shida. Lakini hata ukiacha, the problem is still there. Tatizo liko pale pale. Kwa maana unahitaji imani ya kuendelea kumwamini katika huduma. Ni kweli tunatamka mambo katika maisha yetu au katika huduma. Mungu anakuonyesha kitu kikubwa, mikutano mikubwa. Mungu anakuonyesha kanisa kubwa limejaa watu. Mungu anakuonyesha unaendesha magari. Lakini mtumishi wa Mungu unamtumikia Mungu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mimi huu ni mwaka wa 6, sina hata baiskeli. Sina hata nini? Nasema kweli mbele za Mungu, sijawahi kununua baiskeli. Sasa nafanyeje sasa? Na hasira? Eh? Nasema Mungu sasa hamna. Haiwezekani mimi nikakutumikia hata baiskeli hamna. Sina baiskeli, sijanunua. Wachungaji, sijawahi kabisa. Yaani ile baiskeli, yaani niseme kabisa tangu kuzaliwa. Kama mlikuwa mjui, sijawahi kununua baiskeli tangu nizaliwe. Ndio utajua sasa. Baiskeli tu. Ila ipo ya laki, ila sijawahi. Unafikiri anayenunua baiskeli ananunua kwa sababu ana hela? Kila kitu kina wakati. Ukiona mtu amenunua gari, usimfukuzie kwa na mimi ninunue. Unaweza ukawa na hela lakini sio muda wako kununua gari. Ukilazimisha kununua gari, ile gari inakuwa majanga. Na wakati mwingine Mungu anajua sawa una hela kununua gari, lakini kweli unaweza mikiki mikiki ya matunzo ya gari wewe. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, ukimsikiliza ndiye anakuambia sio muda wako wa kununua gari. Unaweza ukaasi na ukanilaumu kwa sababu ya huu muujiza. Sema amina. Kuna wakati fulani tunaweza tukaomba hapa kanisani, tunaomba, Mungu tuletee watu, Mungu tufanyeje? Mungu anajua kabisa mchungaji Zakaria, kwa akili yako kabisa sasa hivi naona uwezo wa kulea watu 1000 au 200 hauna. Kwa hiyo nitasugua, mbona Mungu hatendi? Mungu ni mzazi mwenye upendo. Kwa anachofanya, kwa sababu watu 1000 au 200 wakija nikawararua, vipi hapo? Lakini nikirarua wawili, hambo hambo, anasema sasa endelea kusugua mpaka utakapoelewa ndio nitaleta. Utatumia mbwembwe nyingi, utafanya kila aina. Mungu hawezi kutenda jambo fulani kwa sababu wewe unalitaka kwa akili yako. Hapo amina zimekuwa chache. Sasa mtumishi, ungesema tupokee hapo tukapokea haraka haraka, hakuna. Mungu ni mzazi mzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tumechelewa kupata vyombo vizuri, na maanisha watumishi wazuri, kwa sababu za msingi za kimungu. Na hiyo ngoja niombee watumishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anawapenda watu wake wote, wote anawapenda. Na kila chombo cha Mungu kinacholetwa kanisani, kwa mfano kanisani kwako amekuja mtu fulani, ni chombo cha Mungu. Mungu amemnunua yule mtu na amemleta kwa kusudi maalum. Wewe unaweza usikubaliane naye, lakini Mungu anamkubali. Na anaweza asitende kama wewe au akatumika kama wewe, lakini yupo aliyemwokoa na amemleta hapo, Mungu anamkubali. Kwa hiyo wewe ukimkataa, hiyo ni shida yako, kwa sababu ni mwanadamu na Mungu atakusamehe bure. Ila hauwezi ukafanya chochote yule mtu kumbadilisha kwa wakati wako. Lazima yule mtu atabadilishwa na Mungu kwa wakati wa Mungu. Kwa hiyo unahitajika uwe na imani. Sema imani. Nimeanza kuhubiri naendelea. Haleluya. Mimi nikianza kuhubiri huwa najua mwenyewe, hata usiponiambia. Huwa najua kwamba nimeanza kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema haleluya. Tunahitaji imani. Mungu hawezi kuja kwenye njia yangu. Mungu atanisaidia nisogee kwenye njia yake. Nikikataa kutembea kwenye njia yake, hawezi kuja kwenye njia yangu. Akisema Kwa hiyo sasa Zakaria, mimi njia yangu nafuta. Hebu naona tu nifute hii njia yangu, nije tu kwenye njia yako. Atakuwa sio Mungu. Hujawahi kuomba juu ya jambo fulani. Mungu unahitaji kitu fulani. Mungu na kila unapotaka kukipata kile kitu inainuka jambo jingine na hujatenda dhambi. Kile kitu hukipati, kuna somo Mungu anakufundisha. Yawezekana usijue kwa nini sikipati. Kwa sababu pengine Mungu anajua ukikipata kuna hatari mbaya sana kuliko kukikosa kile kitu. Kwa hiyo anaamua kukunyima kile kitu kwa sababu hatari ya wewe kukipata kile kitu ni mbaya kuliko, inaweza kusababisha wewe ukaasi. Bwana tusaidie. Kuna mtu mtumishi akipata hii speaker, watumishi wote ambao wana speaker hawana Mungu. Na kama kuna mtumishi ametumika muda mrefu hajawahi nunua speaker kama za kwake, anasema unajua kwa sababu hawajaelewa. Mimi nimeingia kagusa kidogo. Gusa kidogo. Mungu fundi, sema Mungu fundi. Tulia vizuri. Unaweza ukaongea hivyo mtumishi, akaja jambawazi akachukua vyote. Unamjua jambawazi? Vyote. Alafu Mungu akafungua milango hata ile ambayo ulikuwa unafikiria wewe kwa akili yako. Akafunga yote, alafu ukasugua mpaka ukanyoosha kauli, ukaweka vizuri kwenye pima maji, ukanyoosha, ukafuta ile ya kwanza. Tengeneza mapito yako. Ukanyoosha, ukanyoosha na toba juu. Na anakuonyesha na wote wanakuona, kila mmoja anakuona. Kwamba atasemaje sasa? Maana atatengeneza tu. Na Mungu anajua lazima utengeneze. Na anakuonyesha mbele za watu kabisa ulichokuwa unafikiria umefikiria sio. Unajua wakati mwingine hata kwenye huduma wachungaji wakati mwingine tunamkosea Mungu. Huwa tunahitaji vyombo vizuri. Vyombo vizuri huwa vinatengenezwa. Ninaposema vyombo simaanishi speed, nasema watu. Vyombo vya Mungu. Tunahitaji watu wazuri. Watu wazuri wanatengenezwa. Wewe ukichoka kumtengeneza mtumishi mzuri, hauna imani ya kutengeneza, unataka nani akutengenezee? Mfano, hauna imani, na katika imani lazima kuwepo uvumilivu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Katika imani lazima kuwepo uvumilivu. Mungu hawezi kukutendea kitu kwa sababu unakitaka. Mungu atakutendea kitu kwa sababu ni wakati. Na ule wakati utaujuaje kama una imani? Mfano, umezaa mtoto wako anakula, fanyaka tenda chooni, si ndio? Sasa wewe umesafisha leo, umesafisha, unasema si wiki nzima, bado anaendelea, hamna. Mwache tu ajinyee huko. Utaki, umechoka wewe kutoa kile kinyesi. Umechoka. Ulitaka kuzaa wewe? Ulitaka kuzaa? Nimesema kumwamini Mungu katika huduma. Bwana sifiwe. Unapomwamini Mungu katika huduma, kile tunachokitazamia mwanzoni sicho tunachoanza nacho. Lazima tuwe na mlengo mwingine, na Roho Mtakatifu atusaidie watumishi. Nimesema hii inatulenga wote wachungaji, kuanzia Zaka mwenyewe mpaka na wewe utakaitwa na wewe unayemtumikia Mungu. Neno la Mungu alimbakizi mtu kwamba huyu amepona, ni wote linatulenga. Tumeanza huduma labda Miracle Center. Akili yangu sasa watakuja wachungaji wote matajiri. Yaani kama nina mtazamo huu nimekula kwangu. Mungu akamwambia sasa ngoja nikuletee watumishi wangu wengine. Nakuletea watumishi niliowaita kwa jina langu. Alafu wanakuja sasa. Yaani ni hivi. Kuanzia mchungaji mwenyewe na watumishi ambao Mungu anamleta, hakuna anayemuinua mwingine. Kila mmoja na kilio, wakikutana wote walie ili akili ije. Wakutane wote waanze kulia, wamtafute Mungu ili akili ifanye kama nimeleta, kwa sababu kila jambo lina wakati. Sema amina. Kwa hiyo usipokuwa na imani, na naomba unielewe vizuri mtumishi, usipokuwa na imani utafanya vitu vya ajabu na hauwezi ukamsaidia Mungu kazi. Hauwezi ukamsaidia Mtoto unasomesha, akili yako ikishalenga kwamba namsomesha ili aje anilipe, anisaidie, imekula kwako. Wewe fanya tu kama umefanya kwa nani? Kwa Bwana. Unaelewa? Ni mtoto wako, lakini ufanye kama kwa sababu atakayezungumza na moyo wake akusaidie ni Bwana.
Bwana.
Sasa wewe ukimkopesha ili baadaye akusaidie, utamlaani laana zisizo za halali. Na kulaani, mimi ndio nimekuzaa, umejenga hujanijengea nini? Mtumishi unakosea. Laana zisizo na sababu hazimpati ng'o, hazitampata. Oh, mimi ni mzazi wako sasa nakulaani, usiponipa hela wiki hii nakulaani. Inategemea ninayo au sina. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo imani inahitajika. Hatumuongozi Mungu kwa hisia zetu. Ndio maana watu wengi wamekata tamaa katika huduma. Mtu anaanza huduma fulani, Mungu amempa utumishi fulani, anafanya, anafanya, anategemea kuona vitu fulani vinatokea. Badala ya vitu vizuri kutokea, vinatokea vitu vibaya. Unafikiria anasemaje? Labda nibadilishe huduma hii, huu sio wito wangu. Sasa Mungu habadilishi kiasi hicho. Anaanza kudandia wito wa mwingine. Yule naye ni mwingine kwa wakati wake. Unahitaji imani ili uendelee kukaa hapo hapo mpaka pale maji yatakapotibuka. Hivi yule malaika alikuwa anakuja kwa mwaka mara moja aliyekuwa anatibua maji?
Kwa mwaka mara moja.
Eh? Kwa mwaka mara moja. Nimesema leo nitakuwa nasema maandiko hivyo hivyo jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekuwa anatibua maji alikuwa anakuja kwa mwaka mara hii.
Mara moja.
Mara hii. Alafu wagonjwa. Wagonjwa.
Rundo.
Alafu anatakiwa tu mmoja afanye.
Apone.
Mmoja tu ndani ya mwaka. Mwambie mwenzako jipange. Mwambie mwenzako jipange. Na ni Mungu anajua kuna wagonjwa wengi. Na anajua kabisa Zakaria amezidiwa, anajua. Amezidiwa, nikichelewa anakata kamba, anajua. Na sehemu aliyoelekeza ni hiyo, nenda pale. Tunabebwa wengi, nani amezidiwa na wote tunamtumaini Bwana, tumeenda kwenye njia yake. Lakini anakuja kwa mwaka mara moja, tulishakaa kuanzia Januari, anakuja Desemba. Tuko pale tunasukumana, tunaumana, wewe toka huku, piga mjeki huyo. Mimi nafikiri unakuta amekaa mbali anatumulika na kamera. Nani anafujo? Nani ametulia ananiamini vizuri? Kwa sababu wakati muujiza hujatokea mtumishi, unaweza ukashangaa unaanza kupiga watu wengine kana kwamba wao ndio wamesababisha uugue. Ukashangaa unawararua. Malaika anaangalia unamwaga matusi. Tukana wagonjwa wenzako. Na ndugu zao. Sema sitaki mchezo hapa. Nimekuja tangu wiki juzi. Wanaangalia wanasema wewe subiri tutawanyosha. Wanaweka video yao, matukio wanarekodi siku ya siku. Yaani wanaenda anaenda kuponya yule aliyekuwa ametulia. Wanamselect huyu hapa. Mnaachwa. Mshapigana mangeo, mmeongezana matatizo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo, tunahitaji imani.
Amen.
Utawalaumu watu bure, utajaribu kwa akili yako, haitawezekana. Kuna mabadiliko fulani hatuwezi kufanya kwa akili zetu.
Amen.
Kuna muda Mungu anaona kabisa kwa uwezo wako wewe, nikikuletea mtu wa aina fulani utakaa naye. Hivyo unajua kuna wakati fulani watumishi tunaletewa watu ambao ni delicate kwenye huduma. Niseme hilo kwa utukufu wa Mungu. Na Roho wa Mungu ananiambia nizungumze, maana tunajifunza. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaletewa mtu ambaye ni delicate kwenye huduma, more expensive kulingana na Mungu alikompeleka. Na ni mtumishi wa Mungu kabisa. Ni mtumishi wa Mungu kabisa, na mbinguni kabisa mnapanga foleni naye anaingia.
Ila alishafika level fulani, anataka chakula cha aina fulani tu, na mbinguni anakwenda. Maana yake kama hayo kula kuyala hayo mengine alishayala, hayataki sasa hivi. Nitoe mfano unaoeleweka, labda utaelewa. Kwa mfano sasa hivi watumishi wa Mungu hapa tumenunua tu viti hapa tu nani kwa plastiki. Mtumishi sasa hivi ukitaka kunibariki ukaniletea mabenchi vipi? Nimeguswa kumbariki mtumishi kuja kwenye huduma yako, unaletea mabenchi au vigoda. Sidharau hivi. Eh? Pastor Moses, au nimekosea baba? Eh? Tulishayatoa yale mabenchi. Sasa hivi leta viti vingine sasa ambavyo vina hadhi tofauti na haya plastiki. Lakini ukiletea vigoda mtumishi ni matusi. Na sitakubali kupokea. Kwa hiyo kuna mtu alishakula chakula fulani, akikisikia mara mbili mara tatu hawezi kuendelea kula hicho chakula. Lakini ndio maana Mungu anatupeleka kila hatua kwa imani. Kuna mtu hana uvumilivu kama wewe au kama mimi, lazima tujue. Lazima tujue kuna mtu hana, lakini ni mtumishi wa Mungu kabisa. Ila sio kwamba utafundisha kwamba wewe usio na wewe utafundisha uvumilivu. Haleluya. Imani inahitajika juu ya mambo ya Mungu, lazima tuwe na subira na imani. Unaweza ukatamani mambo yakae vizuri, sio muda wake. Ni muda wa mambo kukaa vibaya. Ni muda wa mambo kufanyaje? Kukaa vibaya. Ili Bwana ashape roho yako. Kwa hiyo Mungu anaweka mambo yanakaa vibaya kwa kusudi kabisa, ili siku yakikaa vizuri utunze na kuatamia kule kukaa vizuri. Nasema haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Tunahitaji imani katika huduma. Sio vile na kuamini Mungu, hapana. Kuna imani ambayo inahitajika juu ya huduma yangu. Nahitaji imani. Kuna vitu unaweza ukavihitaji kwa pressure kubwa, havitatokea kwa sababu wewe una pressure, utapasuka. Mimi wasa kusumbuliwa, naweza nikazimia, utazimia, utakupepea. Lakini hata kama ukizimia mtumishi, bado tena vitatokea, utazimia tena. Kwa utakuwa unazimia zimia tunakusaidia na utakufa kwa sababu mpaka muda uishe wa kuzimia zimia. Na Mungu aseme sasa tengeneze moyo, sio anazimia zimia, aanze kuwa anaishiwa tu nguvu. Lakini azimii, mwisho unapata tena hivi. Inafika hatua sasa aanze kuona tu kawaida mpaka ufikie hiyo level. Ndio unashangaa wakati ambapo sasa wewe mpaka unafika hatua unasema hili sio jaribu kwangu. Sio. Bado ulishapita, lakini hilo ambalo sio jaribu kwako leo, lilikuwa ni jaribu kwako kubwa mno siku za nyuma. Unajua Mungu ni trainer mzuri sana, alafu hana huruma anapokutrain. Hana huruma, hata umdhihaki, umtukane, juzi nilisema umuite majina yote utakayoweza, umuite mbweha, anatulia tu sawa. No tabu. Mimi najua ni muumba wako, lakini utanielewa tu. Hamjawahi kuona mtu anaitwa huduma ya uinjilisti, anaenda kuhubiri kwa mchemko. Sema sasa nataka mtumishi wa Mungu, kama kweli umeitwa juu ya hiyo huduma, huduma yoyote lazima uwe na moyo mkuu na uwe na imani. Unajitoa siku zote sasa. Yaani mpaka unasema nataka nihubiri hadi usiku, watu wamelala, wewe unahubiri. Mtumishi, hata kusema uhubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ile jioni tena uanze kuhubiri usiku kucha na kesho na kesho kutwa. Mtumishi, ratiba ya Mungu utaibadilisha. Yaani lazima hilo tujue ile ratiba yake. Kwa hiyo wewe ujipange, ila atakulipa. Atakulipa yeye. Ila ujipange. Kama amepanga mtumishi lazima upige mpaka miaka 25. Kwa hiyo wewe ukijiongezea ule mzigo, umependa ule huduma, uwe unafululiza tu kuhubiri asubuhi mpaka jioni auli nini, asubuhi mpaka jioni auli nini. Yeye atakulinda, hautakufa. Ila mpaka miaka mingapi?
Na tano.
Kwa hiyo unaweza. Unajua wakati mwingine tulipelekwa na hisia. Nazungumza haya kwa sababu yawezekana nimeyapitia au kuna kitu fulani nimekiona au nimejifunza kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Unashangaa aliendelee tayari, weka pembeni. Kwa sababu Mungu anajua ahadi zote ambazo tunamwahidi hatuwezi kuzitimiza sisi kwa akili zetu. Kuna wakati nilifanyaga kosa fulani, alafu nikamwambia Mungu, Mungu nikitenda tena uniue. Inawezekana kuna mwenda kuna mimi naishawahi kuomba hivi. Mungu nikifanya tena uniue, kwani niliacha kufanya? Na kuniua alijua kabisa wewe toto. Wewe ni toto, hamna. Alijua tu kabisa hamna kitu utatengeneza wewe. Lakini nimeomba kabisa, niko na tubu. Niko mwenyewe na dhambi yangu. Natubu Baba, nalia kabisa. Nikitenda tena Baba uniue. Mbona nilifanya tena? Hakuniua. Wangapi walishawahi kuomba maombi ya namna hiyo? Labda mtu mmoja wawili.
Uko peke yako.
Hapana, mna neema. Mmeshapitia makorokoro mtumishi nyie. Kwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema haleluya. Kwani hajawahi kutokea mtumishi anafika hapa mbele anahubiri watu kutoa fungu la 10? Watu ujumbe unawagusa, sema Bwana leo natengeneza Bwana. Bwana Yesu. Nimesema wangapi washawahi kutokea? Wapo ila wamenyamaza. Yaani matukio ni mengi, tukianza kuorodhesha hakuna anayepona.
Wengine tulifanya jana.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana nimeacha Baba. Nimesikia ujumbe wako umesema leo uchawaji Baba na tubu. Sema tena. Shakara. Huyo huyo Jumapili unaokuja mchelewa. Lakini Mungu anakulisha, anakulinda, anajua wewe muongo tu. Najua wewe ni mwanangu, huwezi kwa akili yako mpaka nikuwezeshe mimi. Hatuwezi kumwahidi Mungu tukatimiza kwa nguvu zetu. Nataka nikwambie ukweli. Ukiona umesema jambo lolote kwa Mungu kama ahadi, aliye mwaminifu kwenye ahadi ni Mungu peke yake. Amina, umesema kidogo, mimi ningeomba hata ungerudia ukasema amina kubwa. Nasema ni Mungu peke yake.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Yaani ukiona umetamka jambo mbele za Bwana kwamba Baba, ninahitaji mwezi unaokuja nifanye kazi yako ya injili, nataka nikahubiri, au ninahitaji juma hii niwe na wahi kanisani, au ninahitaji wiki hii nikambariki mchungaji, alafu ukafanikiwa, usijisifu tena. Mshukuru Mungu kwa sababu umefanikishwa, umewezeshwa. Lakini ukijipiga kifua mimi, hakuna awezaye kutenda mema, hakuna awezaye kufanya mazuri. Mazuri yote huwa ni ya Mungu, mabaya yote ni ya wanadamu.
Amina. Na shetani.
Wanadamu weke sheria, atakosea. Kamuulize Musa. Unataka kuanza leo? Kamuulize Musa. Mwanadamu weke sheria tena ndo anakosea zaidi. Yaani ukiweka sheria ndo anakosea zaidi. Na Mungu anaongezea na kiwango cha kukosea. Tunahitaji imani katika huduma. Mungu hatishwi na maneno yetu. Mtumishi wa Mungu niliwahi kusikia ushuhuda wake, T.L. Osborn. Anahubiri injili miaka 7. Mungu amemuita katika huduma ya uinjilisti, anamwambia miujiza itatendeka. Akiwa India anahubiri, anasema hivi, yaani hata wahoma haponi. Omba omba na wewe hamna, ila Mungu amesema atakutumia kwenye huduma ya miujiza. Miaka mingapi? 7. Omba hakuna. Yaani hata pepo ni shida kuja litoke. Ile Mungu amesema ngoja nimtie moyo, yawezekana akata tamaa.
Lakini maisha yanaendelea, tunahitaji imani. Ndio maana nimesema hili somo ni la muhimu sana. Sijui kuna mtu hata anaandika andika. Sijui kuna mtu anamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana tusaidie. Na ameitwa na Mungu na ile huduma ni ya kwake. Na Bwana alimwambia kabisa miaka 7. Oh, ukifika kwenye eneo ndo anaomba kabisa, anatumia Mungu, hakuna muujiza. Alipomaliza safari na muda wa Mungu umefika. Ngoja nikwambie. Ukiona unatumia nguvu nyingi sana, au niseme hivi, nikiona natumia nguvu nyingi sana kupata jambo fulani, ujue natumia akili yangu. Wakati wa Mungu ukifika, huwa hutumii nguvu zako. Huwa ni wakati ambapo mambo yameshasetiwa, ni kama umechelewa, lile jambo linafanyika, wala hautaumia wala hautateseka. Biblia inasema kazi yake haitakuwa na majuto, baraka zake hazina majuto wakati huo. Haleluya. Haleluya. Siku moja nikawaambia watu, unakuta mtu anasema unajua miujiza imetendeka kwa sababu nilifunga. Utafunga kila siku utawahi kufa. Kwa sababu si utataka kila siku miujiza itendeke? Na hiyo shida watumishi wa Mungu, Mungu atuponye kabisa. Yaani kuanzia mimi na kuendelea na wote watakaoitwa. Unajua kila mmoja anataka Mungu aonekane kwake. Nani hataki? Mimi mwenyewe nataka. Tena wakati mwingine kwa kila kibinadamu aonekane kwangu tu ndio niwe mtumishi ambaye yani niwapite na wengine. Unaona akili zetu? Mtumishi hata kama usipokubaliana na hilo, mimi akili iko hivyo. Hujaona mama anajipamba, anataka ajipambe yeye ndo awe namba moja kanisa zima. Utaumia mtumishi. Utatoka pale umekuwa katuni kabisa. Kwa sababu akianza kwamba nataka nitoke, akipiga picha kuangalia mama Niki pesa, mama Niki hii utaalamu hana, niweke. Anamwangalia mama nani pale, hii hana, hawezi kuweka hii. Sasa utaweka yote. Si utakuwa soko mtu. Yaani sasa baada ya kujipamba unaharibikia. Mpaka watu wakikuona tu kwa jina la Yesu Kristo. Kumbe ni mtu. Wewe ulitaka uonekane wa ajabu, mwisho unakuwa wa ajabu ajabu. Sisi kuna mtu ananielewa? Bwana tusaidie. Lazima tuwe na imani ya kumwamini Mungu katika huduma. Na Biblia inasema tusishindane, tusishindane, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, ili mpate kuwa wana wa nani? Nasema wana wa nani? Wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunahitaji imani katika utumishi wetu. Na hii kwa sisi watumishi wa Mungu wachungaji ni ugonjwa kabisa, ni Mungu atuponye. Bwana tusaidie. Yaani Mungu atusaidie. Watumishi wa Mungu ambao mtaitwa kesho, kesho kutwa. Naposema wachungaji simaanishi tu hawa tuliopo akina Zakaria. Na wewe utaitwa, maana hata Zakaria hakujua ataitwa lini. Na wewe utaitwa kwa nafasi yako, kwenye huduma yako. Tunahitaji uvumilivu. Na tunahitaji imani ya kumwamini Mungu. Wangapi wanajenga kwa sababu Mungu ameona wamechoka kukaa kwenye nyumba za kupanga, wananyanyaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameona unanyanyaswa sana kwenye nyumba za kupanga, umesha. Ambia Mungu, angalia nimehama nyumba karibia 10 kama. Unaweza ukahama hata 60. Hata 100. Na unaweza ukafa tu kwa maisha hiyo kwenye upangaji. Ukafa tu na mbinguni ukaenda. Vizuri? Na kusiwe na lawama yoyote wala kesi yoyote mbinguni kwamba Mungu hebu njoo hapa. Hamna. Bwana tusaidie. Nasema haleluya. Imani ya kumwamini Mungu. Ukiona jambo fulani Mungu analitenda katika maisha yako, sio kwa sababu umewekeza nguvu nyingi pale. Na kuna mambo mengi tunayataka, mbona yatokei? Ndio maana Zetu ni jitihada zetu. Mbona tunatamani maeneo mengi yafanyike mambo fulani wala hayatokei? Kwa mfano, nitoe tu mfano wangu mimi na familia yangu, wala mke wangu hataona shida. Bwana tusaidie sana. Tunahitaji mtoto. Ni moja ya hitaji, si ndio hivyo? Sio kwamba hatutaki, tunataka. Ila Mungu anaamua kufanya kitu kingine, lakini hicho tunataka, lakini muda bado. Sasa tunaacha kumtumikia Mungu. Tunaandamana tunaenda wapi? Au tunamwambia, Mungu sasa usingefanya hili, ungefanya hili. Ndio first priority. Mungu anajua first priority kuliko mimi. Mungu anajua wewe sasa hivi nikikupa mtoto wewe uwezi wewe. Nikikupa sasa hivi uwezi. Utamuua kwa ruti. Utamuua, akili yako unajua wewe. Yaani kama mchungaji anamwacha mtoto kwa analia yuko kwenye huduma. Yesu ni mzuri, analia anakufa. Kwa hiyo wewe ndio ufanye ile kwa kwanza, alafu atajua hapa amesha balance na huyu atamwangalia. Sijasema hiyo ndio sababu, mimi natoa tu mfano. Ila mke wangu ni mzuri kabisa, ndio tamu. Haleluya. Lakini ukiona Mungu kuna jambo fulani analitenda, jambo jingine alifanya, sio kwamba ambalo limetendeka kuna nguvu kubwa sana umeinvest pale. Hamna. Ni wakati wake tu amependezwa na hilo kwamba hilo ndio lianze. Kwa hiyo ukikosa imani unaweza ukamwasi Mungu, ukaanza kumpangia Mungu, mimi niliona hili ndio la muhimu. Kuna wakati wewe unaumwa unataka kufa, badala ya Mungu akuponya anakupa nyumba. Sasa basi unajiuliza, sasa Mungu ananipa nyumba wakati mimi ni marehemu wa kesho. Sasa angeanza na hili, na kweli ukiangalia uzima ni kila kitu. Lakini yeye anasema mimi nafanya hiki kwanza. Inawezekana ugonjwa wako unaoumwa hautaponywa tu hivi, nikiendelea kukuponya tu bado ugonjwa wako ni ule ule, kwa sababu ugonjwa wako unatokana na kutokuwa na nyumba. Kwa hiyo utarudi. Nikikuponya utarudi. Bwana tusaidie sana. Tunahitaji imani katika huduma. Wangapi tunaelewana watumishi? Msinihukumu kwa sababu sisomi sana Biblia. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu, shawahi kusikia mtu, unajua hii miujiza inatokea kwa sababu nilipangilia mambo. Yaani sio nimejenga mtumishi. Yaani nilisoma bookkeeping. Unaweza ukasoma bookkeeping, badala ya kukeep hiyo bookkeeping ukakeep book. Yaani bookkeeping ikakukeep. Bookkeeping ni somo la biashara na commerce, si ndio hivyo? Commerce na bookkeeping. Sema kwa sababu nimesoma bookkeeping, watu wengine mnacheza. Wala hujawahi kuona walimu wa ujasiriamali. Ni mwalimu wa ujasiriamali amepigwa. Yaani yeye mwenyewe ameshindwa kuapply ile ujasiriamali. Akaja sasa hivi ana window 10,000 zetu kwenye semina. Lakini mwalimu wa nini? Na akikuelezea utasema huyu sasa ni bilionea. Ana window 10,000 yako na ni mwalimu wa nini? Hivi sijui naongea na mtu anaelewa. Mwalimu wa ujasiriamali. Tunategemea kabisa bilionea huyu. Kwanza huu muda angeweka wengine waje, lakini anafukuzia buku zetu za kujaza fomu. Hana hela. Ila ni mwalimu wa ujasiriamali. Na ni mwalimu, msikatae. Haleluya. Yaani Mungu hatendi jambo kwa sababu wewe unataka. Ukiona Pastor David jambo fulani limetokea pale kanisani, nikiona mchungaji Zakaria kuna jambo fulani limetokea, hata siku moja nisije nikawa mjinga kiasi hicho nikafikiri kwa sababu ya yale Mungu anafanya. Unajua, kwa sababu tuliamsha maombi sana. Kwani ndio tumeanza kuomba leo? Na Mungu anajua kabisa hao wanadamu huwa wanakariri shida yao. Anatujua kabisa, pamoja na wokovu tumeokoka, lakini anatujua. Kwa hiyo anatukeep, anatutunza tusife kiroho na kimwili. Mungu anajua hivi, kama kila ninapoomba ikitokea kila Mimi nasema mimi ni mwinjilisti kwenye mikutano sasa. Ikitokea kila ninapoomba ndio miujiza mikubwa inatokea, maana yake mimi nitakufa kwa maombi, kwa sababu itabidi kila siku niombe. Si kila siku nataka miujiza. Unaona shida hiyo? Kwa hiyo najua kabisa hawa shida yao hawana balance, huwa wanakariri. Hujawahi kuona mtu ambaye kila siku anataka ambiwe amependeza? Siku asipoambiwa ugomvi. Alafu bahati mbaya akamwambia jirani, unaona hata fulani ameniambia. Wewe mbona hujaniambia nimependeza? Kuna siku natakiwa upendeze na hatakiwi kuambia mtu umependeza. Na ulizike kabisa na ujue umependeza. Ndio maana kuta alikuwa anavaa nguo ya humu, anavaa ya humu. Hajaambiwa tena anavaa ya humu. Mwishowe ataamua ngoja niende tu sasa. Hajaambiwa. Bwana tusaidie. Tunahitaji imani katika huduma na utumishi ambao Mungu ametupatia. Yaani kati ya mahitaji makubwa mtumishi wa Mungu, uvumilivu, imani tunahitaji. Vingine tutakuwa tunaangalia fulani ana nini, ametoa wimbo gani. Huwa anasema hapa kanisani kwangu kuna watu walimuona Rose Muhando anaimba akapata kibali, wakaacha nyimbo zao ambazo Mungu amewapa neema ya kutunga, wakaanza kutunga nyimbo kama Rose Muhando. Walipotunga wakaona mbona haiji, labda tusuke kama yeye, nywele nyingi. Walipoona na yenyewe haitoshi, sasa tucheze kama yeye, wakacheza, wakajikuta wao ni wao na Rose Muhando, Rose Muhando. Baada ya watu kubarikiwa, mwisho wanafika mara wanakwazika. Unaweza ukakemea kwa jina la Yesu, pepo alitoke. Mwisho anasema sasa hapa nani mwenye upako Tanzania? Moses. Yo. Niliambia pepo yo, na yeye nikwambia oh. Jamani, si walisema kwamba Paulo tunamjua na nani tunamjua na Yesu, lakini ninyi wakina nani?
Na Yesu.
Wewe anajua kabisa hiyo hii, mbona sio ya nani? Mpaka afike mahala aseme tu yo, jambo litokee. Usifikiri tu alikurupuka tu yo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Leo hii tunasema Huduma Miracle Center ya kimataifa kubwa ndio inaanza hivi. Bwana asifiwe. Na lazima tukubaliane ndio mwendo wa nani? Kongamano la kimataifa. Hebu watu wote tujihesabu tuko wangapi? Kongamano la kitaifa. Jamani, nani anakataa hatuko kwenye kongamano la kitaifa? Wangapi wanasema tuko kwenye kongamano la kitaifa? Niseme mic huko. Sio tukaaibika kule tukapona Bwana. Eh? Sasa hawa ni wana maombi wa kanisa la mtu huyu. Ni wana maombi tu au wanakwaya?
Praise team.
Hawa wote, kwanza mimi mchungaji na wachungaji wenzangu, hawa tu wako tu kwenye idara ya mashemasi kwenye kanisa la mtu huyu. Sasa sisi ni taifa, tuseme ni taifa na tumekubaliana hali yetu. Na tumekuja kabisa na akili zetu tunajua kongamano la kitaifa. Na tunapoomba tuna Baba kongamano la kitaifa. Tunaona utukufu wa Mungu mkubwa, tunategemea vitu vikubwa vya kimungu. Kongamano la kitaifa, uwepo wako Bwana. Kuna watu wameanza kuomba hii wiki ya tatu.
Haleluya.
Sema amina. Sema amina tena. Imani katika huduma. Kwa hiyo mwingine asipoamini, sisi tunaamini. Kuna mtu nikipita barabarani, akaka kijana kazaka. Lakini nikipita barabarani nikiwa na pasabandiko, anasema huyu ni kiongozi wangu. Sijui kuna kitu nakielewa. Ngoja nikwambie. Yaani ni hivi, ukitaka kutengeneza mazingira na kuwajulisha watu wote wakujue kama Mungu anavyokujua, utapata kazi.
Yes. Amen.
Kila mmoja atajulishwa kwa wakati wake.
Amen.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu wewe umetangulia kujua.
Mm.
Lakini hata yule ambaye hajajua, muache tu, upo wakati wake na usimlazimishe kujua sasa hivi.
Amen.
Kutembea barabarani niwe mwehu sasa hivi. Hamjui mimi ni askofu. Nipeni kiti, mimi ni askofu. Sema katoto ka kijana kawapi aka? Naweza nikaitwa hata mashemasi. Nikapigwa mtama. Nikawekwa pembeni. Lakini wewe ukikuta napigwa mtama unaumia. Kwa sababu kuna kitu fulani umeshakiona kwangu. Mimi nikikukuta unanyanyaswa kule naumia. Kwa sababu wala hawakujui. Wewe wamekuvamia tu, lakini mimi nakufahamu.
Mm.
Bila imani unafanyaje? Si utafanya mambo ya ajabu.
Mm.
Ndio utasema sasa hawanijui kwamba mimi ni askofu. Ngoja sasa nivae kola. Unavaa na kola wanakuona bado muda wako bado. Kijana hapa bado. Na kweli tu utukufu wako akikuangalia. Nikapiga kazi tu kwa sehemu fulani. Sasa unatumia nguvu kubwa kusema jamani mimi sio kapiga kazi. Mimi unapoteza muda.
Mm.
Ulikuwa unasema nini? Pastor anasema usipojitambua utahangaika kujitambulisha.
Mm.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Jamani, tunajifunza imani katika utumishi. Kuna jikuta mtu anahangaika. Ni muda hata sio wa kununua gari. Naamua tu kwa sababu hawajajua. Ninunue gari wakati hata hela ya spare siwezi. Ili tu nikifika kwenye jopo sasa la wachungaji na mimi sasa inawezekana wakiona hivi wanipe nafasi. Hakuna, you are wasting your time.
Unapoteza muda wako. Na ukitaka watu wakutambue kabla ya wakati wa Mungu utatumia nguvu kubwa. Utatumia nguvu kubwa.
Bwana tusaidie watumishi wa Mungu.
Amen.
Kubaliana na wakati wa Mungu. Sio wote watakujua kwa wakati mmoja.
Kuna watu watapewa neema ya kujua. Haina maana kwamba hawa ambao hawajakutambua wanakudharau ni wabaya. Hapana, ni watu wazuri, lakini muda wao ukifika
watajulishwa. Ndivyo maisha ya Yesu alivyokuwa, lakini leo hatukubali kukaa katika huduma kumtegemea Mungu na tukawa na imani
tu. Kwa tunahangaika na vitu vingi. Mimi niwaambie tu wachungaji, lakini sisi kwamba wanaofanya hivi kulingana na hali yangu na mazingira yangu na amani ya Mungu kabisa ndani. Wanaitoka kabisa maaskofu kule, maaskofu wasema simami. Watasimama wote. Tajitambulisha mimi nikisimama mchungaji fulani. Ndivyo wanavyosikia ndani, sio wakati huo. Hata Mungu aliona sivyo kama mtenda kazi, punda wa Bwana fulani yupo, nifanye. Kwa sababu nitatumia nguvu kubwa, sio wakati wake. Lakini unaonaje wakati ukifika? Wakati ukifika,
yani itatokea hata kama sitasema, utasikia maelfu ya watu wanasema, kwa sababu ile kazi imeleta matokeo, na yale matokeo hata alikuwa anaona mashaka, mashaka yanaondoka. Yesu akasema kama mniamini, siaminini kazi nizitendazo. Uko wakati kazi itakutambulisha. Haleluya.
Amina.
Nasema haleluya. Kuna wakati kazi itakutambulisha.
Amina. Unahangaika, unapoteza muda. Muamini Mungu.
Yes.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu unajiingiza kwenye deni bure, unataka tu uonekane wewe ni mtu fulani wa heshima. Ninunue gari. Sasa unanunua gari, Mungu anajua kabisa. Washirika ulionao wengine ni wachache bado hali yao. Hii gari itawafukuza wengine kanisani.
Mm.
Hii gari ambayo nang'ang'aniza ninunue sasa hivi itasababisha watoto wa Mungu watoke kanisani.
Mm.
Na Mungu anasema wakati huu bado, kwa sababu mimi siwezi kuthamini hiki kitu sana kuliko nafsi ya mtu.
Mm.
Kwa sababu itafika mara niweze kumlemea mtu sasa.
Mm.
Jicho limetoka nyanya, mafuta. Na ajali zenyewe zinakuja kwa sababu zina wewe ni wanadamu.
Mm.
Na shida zinatokea. Yaani ikitokea service mpaka ujumbe unapeperuka. Nakuja hapa na ujumbe, hamwijali huduma ya baba yenu.
Mhm. Kichwa.
Sasa na matatizo hayataisha. Watasolve hilo, baadaye inatokea nyingine imepata punch. Mfano mnaniangalia tu, gari yangu mimi sina. Mnaniangalia tu imepata punch. Hakuna hata anayeniuliza. Sasa nani alikwambia ununue? Nani alikwambia? Bwana tusaidie. Sijui kuna mtu ananielewa watumishi wa Mungu. Mwisho inakuwa shida. Wakati mwingine unamuomba Mungu vyombo, ngoja tu nitoe mfano kwa sababu kwenye kamsalaba ka vyombo nimekaona. Kuna msalaba. Mungu anakuletea. Mungu anajua sasa hivi nikimpa Zakaria hivi vyombo, Zakaria atatawanya kundi. Kwa hiyo Mungu anachofanya kwa sababu anampenda yule mtu haleti. Ila vingine anafanya. Kwa sababu kuna wakati utaitisha mchango, hawana hela, wafanyeje? Wafanyeje sasa? Na wewe injili unataka kuhubiri kila siku kama Zakaria. Na matatizo yanatokea kila Na fundi wetu kama mlivyomuona leo amekuja akaomba hela akaondoka nayo.
siku.
Amekuja watumishi mlikuwepo, si ni kweli? Akaomba hela hajatengeneza, tumebeba maspika tumepeleka kule ili kwamba akija atengeneze na ametuandaa, ila amekuja mwenzetu akaomba hela naenda kununua vifaa, ameondoka wala hana habari ana leo. Tunafanyaje? Si unaweza ukaanza kumwambia Mungu, kwa nini Mungu umenipa vyombo? Alinichekesha mtu fulani alichelewa kupata mume. Naomba tusimame. Akawa anaomba, Mungu nataka mume, Mungu nataka familia, Mungu nataka familia, Mungu maandiko mengi, yani anasema vitu vingi sana. Okay, sasa tukamshukuru Mungu, akaja Mungu akatenda nini?
Muujiza.
Yes. Ngoja ninywe maji nimalizie hiyo sentence. Mungu akaja kutenda muujiza bwana. Alipotenda muujiza kweli akaolewa. Hii tumekaa kaa muda si mrefu hajaanza kunipigia simu. Sema nimegundua kwa nini Mungu alinichelewesha mimi kuolewa. Unaona sasa? Na akasema namshukuru Mungu kwa sababu nilichelewa kuolewa. Mwangalie huyu mwanadamu. Namshukuru Mungu kwa sababu nilichelewa kufanya nini? Lakini wakati amechelewa kuolewa, shida ambazo alikuwa anazipitia na yale ambayo alikuwa anaomba, kwa nini Mungu amechelewa? Leo hii amepewa mume, anasema namshukuru Mungu kwa sababu nilichelewa kuolewa. Nisingeweza. Na wakati mwingine anaongea mpaka unasema, Mungu ana kazi. Mungu uko uliko ushukuriwe. Mungu una kazi. Mtu alikuwa anaomba, Mungu nipe mme, Mungu nipe mme, analia, anafanyeje? Yaani nakwambia wakati mwingine mpaka anakuja anakuuliza mchungaji, anakuhoji maswali utafikiri wewe ni Mungu. Hivi mchungaji kweli hujaona hata chochote ambacho Mungu amekufunulia? Bado Mungu amekaa kimya mchungaji. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kuna siku moja tunapiga floor hapa. Akaja kijana mmoja bwana. Shanga akatuita hapa. Naomba nimalizie. Au niachie tu hapo katikati. Nimalizie? Tunaongea mtumishi. Nikazaliwa na jingine. Akaja kijana mmoja akasema pale mbele, basi mchungaji yuko wapi? Nikatoka, nikajua labda mshirika. Amekuja kanisani, kanisa bwana anafanyaje? Anaongezeka. Baadaye mchungaji na shida wewe kaa hapa. Yeye ndo ananiambia nikae. Nikakaa kweli. Sema iweni wanyenyekevu. Usimtie kisirani. Baadaye akaniangalia akaniambia, mchungaji, ushapitia shida wewe? Nikafikiri mchezo. Tena mchungaji, ulishawahi pitia shida? Shida nilionao mimi unaijua? Nikasema sasa mambo gani? Mbona sielewi? Sijajibu na kuuliza mchungaji. Nikasema sasa una uwezo wa Unaweza ukahimili shida yangu? Mimi sijui hata shida. Bwana tusaidie. Baba atakuja kuniambia shida. Watumishi wa Mungu, tunahitaji imani.
Amen.
Nimesema kuanzia kwa mchungaji Zakaria anayezungumza na kuendelea, tunahitaji imani katika huduma.
Amen.
Tumwamini Mungu na tuwe na uvumilivu mkuu.
Amen.
Katikati ya safari kuna vitu vingi.
Amen.
Kuna wakati unahitaji kitu fulani hakiji, lakini bado Mungu ni Mungu.
Amen.
Kuna wakati unahitaji kitu fulani kifanyike kianzio, lakini Mungu anaanzia cha mwisho ndio anaweka cha kwanza. Bado useme jina lako libarikiwe. Ndio maana Biblia inasema katika Wafilipi, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema nini? Maana yake yaje magumu tufurahi katika utumishi wetu, kwenye huduma. Mimi naamini huko wakati Miracle Center itakuwa, lakini kwa wakati Ndio maana hatukonvinsi watu.
wa Mungu. Amina.